Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekaa miaka 7 mgodini.
Mgodini.
Lakini sikuwahi kwenda nyumbani wala sikukumbuka nyumbani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yangu yalikuwa ni magumu sana.
Ndio.
Yalivyokuwa magumu sana, mimi nilinunua pikipiki nikiwa mdogo. Sasa kile kijiji nilipokuwa naishi, nilipozaliwa, watu wakaanza kuniita Freemason, niko mdogo tu.
Uliponunua pikipiki tu.
Niliponunua pikipiki nikamaliza muda mfupi ile pikipiki, baada ya miezi 4 nikapata ajali. Pikipiki ile yani ikasambaa sambaa, ila mimi nikawa nimetoka mzima. Ndio nikatoka pale, nilikuwa na mbuzi wangu nimefuga. Wale mbuzi ikawa kinatoka usiku, kitu usiku kinakamata wale mbuzi. Mbuzi unaamka asubuhi unakuta mbuzi amefariki.
Mbuzi amefariki.
Mpaka mbuzi wangu wote wamekufa. Baada ya hapo ikabidi nitoke sasa. Nikakimbilia mgodini. Tulienda mgodini tuko watu 4. Lakini wengine rafiki yangu wengine wamefariki kule mgodini. Lakini baada ya kuona ulipokuwa unafanya maendeleo unapeleka kijijini, unakutana na ajali. Mimi nilianguka niko mgodini nikakomea njiani. Lakini wengine rafiki zangu mwingine alifariki kule mgodini.
Sasa Mungu amekutendea nini?
Baada ya hapo mimi nikaona nikimbilie kwa waganga wa kienyeji.
Wa kienyeji.
Nikaenda kwa mganga mmoja. Baada ya maisha kuwa magumu sana, marafiki zangu waliokuwa wanaenda kwa mganga kule mgodini wakaniambia kwamba kuna mganga wanamuita Mungu Mahara.
Mungu Mahara.
Anajiita Mungu Mahara.
Yuko wapi huyo?
Yuko kule Geita kule.
Mungu Mahara.
Anajiita Mungu Mahara. Na mimi nikasema sasa naenda huko. Unaona, nikaenda kule. Nilipofika huko nikakutana kweli watu ni matajiri, wanapanga magari yao, lakini wakifika pale kila mtu anavua mashati.
Na mapagari yao wanavua mashati.
Na matumbo yao, wana matumbo, wana hela mjini nini, lakini wakifika pale wanavua mashati. Wanaanza kulima. Wanaanza kulima kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanalima tu.
Huku mjini wana hela.
Huku mjini wana hela ile, wakifika pale watu wanavua mashati, wanabaki na pensi, wanaanza kulima na vitumbo. Mimi niko pale. Baada ya kufika hapo nikakaa nikalima na mimi.
Na wewe ukalima, ukavua shati.
Na mimi nikalima, Na mimi nikavua shati. Yule mganga akaniambia kwa baada ya siku 10 unafika huko pale siku 10 unalima.
Unalima siku 10.
Maana baada ya miezi 3 utakuwa uripoti pale.
Kila miezi 3 unaripoti pale.
Ukishafika pale, Baada ya miezi 3 mimi nilipofika pale nikawa
Ukalima.
ameniangalia yule mzee. Baada ya kufika hapo akaniambia niende nyumbani, kifika usiku saa 8 nichukue mchanga nyumbani pale nilikozaliwa, njia zote zinazokatisha pale, nikachukua mchanga usiku nyumbani. Nikaambiwa nikishamaliza niwaambie wazazi wangu wawili wote, kila mzazi anatembea mate mara 5 Kwenye ule mchanga.
Kwenye mchanga.
Alafu nikishamaliza na mimi natembea mate mara 5. Sasa nilipoenda nyumbani, mama yangu nikamwambia, mama na akaanza kukatakataa, baadaye nikampanga.
Ukampanga mama.
Mama akakubali, lakini alikuwa hajakubali kutembea yale mate. Sasa ilipofika usiku nikamuita mama. Mama alipokuja akaja na baba. Baba akagoma, akasema mnataka kufanyaje? Mama akaanza kulia. Alipoanza kulia baba akaniambia eleza unataka kufanyaje huu mchanga? Nikaanza kumwambia maisha mgodini yamekuwa magumu, kila ninapokuja hapa sifanikiwi. Nilikuwa na mbuzi, nilikuwa na pikipiki, vyote napata ajali. Mgodini kule napata ajali. Sasa nimepata mganga anajiita Mungu Mahara. Sasa amenituma kwamba wazazi wangu mtemeemo mate na mimi nitemeemo mate. Na mimi nikishafika kule ananifanyia mambo, mimi nafanikiwa. Wapo watu wanafanikiwa kule. Sasa babangu pale, mama yangu naye wote wakaanza kulia.
Wakaanza kulia.
Wakaanza kulia wazazi wangu.
Wanasema umepotea.
Wakameniambia wamepotea. Wakakataa. Baadaye mimi wakasema sasa utajua wewe mwenyewe. Mimi nikasema sasa, maana yule mganga alikuwa anasema wazazi wakikataa, tafuta mtu yoyote pale ndugu yako atememo mate mara 5. Wadogo zangu wote wakakataa, na mimi nikaona hamna, bora mimi mwenyewe nitememo mate.
Wewe mwenyewe ukatema mwenyewe
Nikatemea mate mimi mwenyewe, nikatemea mate mara 5. Baada ya hapo nikampelekea yule mganga. Yule mzee akachukua kucha zangu zote za mikono yangu miwili, kucha kakata, halafu huku nywele zangu pande zote akakata, akamaliza na za miguuni akakata, akaweka mle, akachanganya.
kucha
Alipomaliza akaniambia nitememo mate mara 11. Nikatemeamo tena mara 11. Kuna watu wengi pale, hii miguu akiwa anahudumia hii miguu ya huku kulia, kama umevaa kiatu, kiatu cha mbele kinakaa kulia, cha kulia kinakaa kushoto, akiwa anakutengeneza pale yule mzee, unaona.
akiwa anakuhudumia
Baada ya hapo, na zile wembe unakuwa umenunua zile wembe, zile wembe anazikata mara 3, unakata alafu unakata na huku unaweka tena mle. Akishamaliza anafunga, akishafunga anaweka tena kwenye pale, anaweka pale. Baadaye, maana ni watu wengi, wakishafikisha pale vitu vingi, baadaye wanapeleka pale, anachoma moto, anachoma moto kwenye miungu. Baada ya pale anakisha kuwekea dawa, mnaenda kwenye, anaishi kando kando ya maji nani, mto.
mto
Ndio mnajipanga sasa kwenye ziwa, naanza kuomba utajiri kwenye ziwa huko, naanza kuomba utajiri.
kwenye ziwa, kwenye ziwa unasemaje?
Unasema kwamba nimeijia utajiri na mali na heshima hapa duniani.
Aha.
Unaona? Baada ya hapo sasa mimi unaambia ziwa pale, unasema mizimu nisaidie na majini mnisaidie.
Unaiambia ziwa
Unatoka pale, mimi nilipotoka pale nikaenda mgodini. Nikafika mgodini, mambo ndio yakawa magumu kabisa kwangu.
ndio akawa magumu zaidi,
Mambo ndio yakawa magumu kabisa mimi. Nikakaa muda mrefu kule mgodini, yani mpaka nachimba sehemu ya kulala, nachimba nani? Nachimba kashimo kama kaandaki hivi, nalala.
sehemu ya kulala.
Labda mvua ikinyesha ndo natoka pale naingia kwenye vigome vya wachimbaji ndo natulia. Maisha yangu yalikuwa magumu sana sana mpaka yani nilikuwa sijielewi kabisa. Sasa niliporudi baada ya miezi mitatu, nikarudi tena kwa mara ya pili, nikawakuta ndugu zangu ambao ni matajiri pale kijijini. Wakaniambia na wewe upo? Nikasema nipo. Wakaniambia sasa wewe umejiunga, sasa unatakiwa ukalili yale masharti yanayokuambia. Wakaniambia kwamba unamuona fulani, na kweli wakaanza kuniambia yule fulani alikuwa ni mtu tajiri sana kijijini baada ya miaka ya nyuma, lakini sasa hivi maisha yake ni magumu sana.
Kwa nini
Sasa wakaniambia kwamba amekosea masharti, alikosea masharti. Kwa hiyo na wewe usijifanye kutoka, ukishatoka hawatokagi. Ukitoka
hawatokagi huko?
unaweza ukawa kichaa au ukawa au ukaishiwa kabisa. Kwa hiyo umeshaingia, wewe tulia tu, au yapendi tena yani.
Tuambie kwa ufupi nini Mungu amekutendea.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Baada ya kutoka baada ya kuwa magumu, maisha ya kuwa magumu pale, mimi nilikuwa kwa mara ya tatu tena nataka niende kwa mganga tena kwa mara ya tatu.
Kwa mganga,
Niko njiani pale nikakuta watu wanakimbia kwenye ukumbi wa video.
ukumbi wa video wanakimbilia
Lakini ile nataka kwenda, moyo tena unagoma. Nenda na wewe kashuhudie pale wanaangalia nini?
kwenye ukumbi wa video,
Kwenye ukumbi wa video nakuta watu wanaokolewa.
wanakimbilia kwenye ukumbi wa video, wanaingia kwenye ukumbi
Wanaokolewa pale, watu wamepona, watu wamekuwa matajiri, wanamuomba Mungu.
wanaokolewaje kwenye ukumbi wa video?
Yani wewe nakuona pale kwenye ukumbi wa video.
Ndani ya ukumbi, kwenye TV.
Pale kwenye TV, kwenye TV pale.
Aha.
Unaona?
Aha.
Na mimi sasa
Ukaona watu wanapona,
nikaanza kuona watu wanapona. Na mimi kule kwa mganga nikaanza kuahirisha sasa, siendiko.
ukasema siendi,
Siendiko. Nasema ni hapa hapa sasa kwa huyu mtu hapa hapa hapa.
ni hapa kwa huyo mtu.
Nikaanza kuwa nafuatilia. Wazazi wangu walikuwa wanipigii simu, wazazi wangu walikuwa wanipendi, na mimi nilikuwa naona kama sio wazazi, na wao hawanioni kama Sio mtoto wetu, yani hawanielewi elewi.
Wewe ni mtoto.
Unaona? Baada ya hapo wazazi wakaanza kuwa wananipigia simu, wananipigia simu.
Wakaanza kutafuta.
Baadaye nikapata hela, nikapigiwa simu na rafiki yangu kwamba uje Dar es Salaam. Aliposema Dar es Salaam na mimi nikakumbuka hapa. Nikasema sasa naenda sasa.
Ukakumbuka? Wapi?
Nakuja hapa Kawe. Na mimi lazima nipone.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nimekuja hapa mwezi wa 7 tarehe 18.
Ukaja. Ndio.
Ulikuwa umetoka umeenda Mwanza. Nikasubiria siku ya Jumapili nikaja. Nikaomba, nikamaliza. Mambo yangu yalikuwa bado magumu na akili yangu ilikuwa imeshaanza kuruzi kuwa kama kichaa kichaa hivi, kama sijielewi.
Akili yako
Yani kama akili yangu ilikuwa imeshaanza kuwa kichaa kichaa. Sasa na mimi nikaanza kumwomba Mungu nipone.
niponye.
Maana kipindi nipo kule yule mganga alipomaliza kuzikata zile kucha, kuna kitu kilitoka mwilini mwangu, kilitoka kabisa.
Ulisikia kitu kimetoka.
Kitu kinatoka kabisa. Baada ya hapo ndo mambo yangu yakaenda kuwa magumu sana. Lakini baada ya
Ndio maana mnapoenda kwa waganga uwe mwangalifu, unaibiwa hata nyota ulionayo.
unaona baada ya hapo nashuhudia kombo ya familia ya usiku.
Komboa familia.
Kombo ya familia ya usiku. Siku hiyo hiyo ya kwanza, siku hiyo hiyo ya kwanza nifuatilia.
Ukafuatilia. Ndio.
Nikasema Mungu niponye. Nikashangaa tena ile usiku ndipo nimelala, kitu tena kikarudi tena kikaingiamo kwenye mwili wangu.
Wakati ulipofuatia maombi ukasikia kitu kimerudi.
Kikaingia, kinarudi tena kwenye mwili wangu.
Kila kitu chako kirudi tena kwenye maisha. Aha.
Baada ya hapo sasa nilikuwa sina mtaji, sina nini. Lakini nikashangaa mtu anakuja ananipa mtaji tu bure tu yani.
Kirahisi tu.
Sasa hivi nimeshakuwa nauza nguo sasa hivi muda mfupi nauza na ninauza sana.
Umeshaanza kuuza nguo. Biashara.
Biashara wazazi wangu wananipigia simu na mimi nawatumia kahera huko. Mambo ni mazuri kabisa.
Wazazi. Pigia Yesu makofi.
Mungu anaponya.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Ulikuwa unateseka.
Sana. Sana. Wanateseka sana.
Naweza mkaona watu wanavyoteseka. Vijana wetu wanatafuta utajiri, hajui aende wapi. Jibu ni msalabani kwa Yesu Kristo. Ameenda huko amekatwa makucha, ameshangaa kitu kimetoka. Wamechukua hata alichokuwa nacho. Baada ya kukomboa familia kimefanya nini? Kila kitu chako tunakamata, kila mwizi rudisha.
Every thief restored.
Nyosha mkono wako juu, naomba mafuta.
Raise up your hand.
Utaenda kufanikiwa sasa.
You prosper.
Utajiri wa kweli uko kwa Yesu.
Amen.
The true riches are unto Jesus.
Umesikia wazee na vitambi vyao matajiri wanalima kule.
You heard the people with their bellies are farming.
Kuna utajiri ni kama utajiri lakini sio utajiri.
There is riches. It's like riches, but it's not riches.
Kila miezi mitatu na ripoti.
Every 3 months you go and report.
Sasa madhabahu ya Mungu ndio jibu lako.
Now the altar of God is your answer.
Unaitwa nani?
David.
David, atukuzwe Mungu aliyekufungua. Ninafungua nyota yako itang'aa na utafanikiwa. Nenda ukafanikiwa kiuchumi. Nenda ukafanikiwa kiuchumi na utamcha Mungu maisha yako yote, na nenda utakuwa bilionea na ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe.
Kwa Yesu yote yanawezekana.